Assalamu alaikum. Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Guys, I want you to tap tap the screen. I want you to share the live. Kuna kitu muhimu nataka kuaddress. Share the live, share the live, share the live. Kuna kitu muhimu nataka tu address. Assalamu alaikum nyote. I hope nyote mko wazima. So, mi naona nitaanza tu kuongea, watakaopata mbele mbele watapata mbele mbele, ama mnaonaje? Cause time is not on our side anyway. I'm not here for a long time. Siko hapa kushinda siku mzima, niko na vitu zingine za kufanya. Thank you, Kathy. Good morning. Ama mnaonaje? Because I have other things to do, guys. Na sitaki watu wengine waingie hapa waanze kuuliza, oh, imekuwaje? What were you saying? What were you saying? No, I don't want that. I know it's been a while. Sijakuja hapa, but nimekuja hapa. It's because I have something to say. If you don't mind, tap the screen, share the live to a person that you feel needs to hear this conversation. This conversation will not be for the weak people. This conversation itagonga mahali inafaa kugonga. Sawa? First of all, kitu cha kwanza kabisa guys, I want to talk about the women on this platform that feel that they can approach any girl, eh? Wamtafutilie biashara za kujiuza. No, no. First of all, wewe mwanamke, I'm talking to a particular woman. Wewe mwanamke, and if you guys feel like you need to record this, please go ahead, feel free. Wewe mwanamke, sijakutaja jina, but trust you me. Sawa? Mimi nitakuanika na nitakuanika live live. Achana na hiyo tabia. Why the fuck would you approach me kutaka kunipimp? At my age, oh, at my age. You dey craze. You dey craze. You dey mumu in your head. Are you a mumu in your head? Is this how you approach these other two young, young girls? Eh? Kutaka kuwa pimp. Surely me, in my 33 years on this earth, wewe and nobody out of nowhere uniapproach wataka kunipimp. Are you stupid? We ni mpumbavu, we ni mjinga, ama uko na mental issues? Shida yako ni gani? And what the fuck kind of proposal is that you are giving me? Eh? Ati oh, sijui utapata, eh? Sijui ati utapata sijui dola ngapi, utapata nini? Dola ngapi? What the fuck you talking about? About? Eh? Poleni, call imeingia.
I'm a very busy person, my dear. Mwanamke anakuja na proposal out of nowhere. Wewe unioni kama mi ni mtu mzima? Nimekaa kwa ndoa miaka 7. Nimezunguka hiyo miaka mingine yote. What is something new that you will give me? What kind of proposal is that? Ati utalipwa dola 200, sijui dola ngapi, dola ngapi. Honey, I have a fucking dollar account. I'm that fucking grown. I am grown. I have a dollar account. Chill. The fuck? Unawazimu. Umri wangu hapa nilipofika. Right now for me it's about growth, growth, growth. Sio kuuza tupu. Ni nini? Nyi wanawake wa Kiswahili shida yenu ni gani? Why are you stuck on the old ways? Yaani mpaka sasa hivi kuna watu tu bado wanapelekwa kuuzwa. Hamjui kujiuza wenyewe? Shida ni gani? Hamjui kujiuza wenyewe ama? Madam, I am taking this minute to address you. Eh? Wale wasichana wadogo wadogo wajinga wajinga ambao unawa approach kwa hii platform kutaka kuwauza, please make sure you don't ruin a life. Make sure you don't ruin a life. And thank God Mungu amekuelekeza kwangu, cause now I have you in my radar. Sahi uko kwenye radar yangu. Fanya ngwe ama nisikia habari yako ngwe, msichana mmoja wa kucharaza tu, utanijua unijui. Utanijua unijui, my friend. You will know you don't know, wazungu wanakwambia. Out of nowhere, mtu umekaa tu kwako hivi umechoka, mtu akujia na story nyingi nyingi, washangaa, ana shida gani huyu? Kwani amepigwa ama amefanywa nini, you know? Nini, you know? I'm sorry, I told you guys I'm busy siku hizi. Calls on calls on calls. Eh? Mtu umekaa tu hivi kwako umetulia, wapata kimessage, wafikiria mwanamke mwenzangu sijui ana shida gani, ananiambia ni muhimu kuongea naye. Waongea naye akuletea mambo ya kishoga shoga, mambo ya kwenda kukuuza. Mimi hapa, mimi ukaniuze. Wewe unajua mpaka sasa hivi mimi nina qualification ngapi ya kuuza kitu chochote hapa duniani? Mimi naweza kukuuzia mpaka mchanga nikauokota hapa kwangu ukakuuzia na ukanipa pesa. My friend, you want to sell the seller? Eh? You want to sell the seller? How many things have you sold apart from young girls? How many things have you sold apart from these stupid, stupid young girls, madam? Eh? You want to make money off me? What now $200 be? What now $200 be? Maybe for you it's a lot of money. You stupid. Nakwambia nimesikia kitu kimenishika kwa roho. Yaani umenichukuliaje chukuliaje wewe mbwa? Umenichukuliaje chukuliaje na kuuliza wewe pumbavu wewe. Yaani umekaa hivi ukaniangalia ama umefikiria nini? Sijakuelewa manake. What was your intention? What was your real intention, madam? I need to know. I need to know. Na thank God Mungu amekutuma hapa kwangu. Sahi nikakupata mahali unacharazwa wewe. Just know I'm not in this back and forth business. Ati mi niseme wewe useme. I dare you. Try to talk to me. Jaribu kufungua live. I know you're here watching. Jaribu kufungua live uniaddress. Jaribu. Squeezy, I have no energy, I have no power. Let me tell you. Watoto wangu we, mimi mama yenu we, sina nguvu tena ya kuwa simba. I'm gonna call the police on you, madam. I'm gonna rat on you in a minute. Sina time ya kuongeleshana. Jaribu unifungulie live. Niko hapa na kuaddress na hekima zote duniani that mimi siko kwenye biashara ya kuuzwa. Nikitaka kujiuza, najiuza mwenyewe. Sawa?
Hicho kitabu mimi ndo nilikiandika. Wewe akisoma ndo uze watu, mimi ndo nilikiandika. So sina haja ya kuuzwa. Tafuta watoto huko wa majumbani majumbani ambao hawako exposed. Sawa, look for those two young young girls who are not exposed, ambao hawajui wanaume ni nini, ambao hawajawahi ona wanaume. Honey, the tables I've sat on, the D's I've seen, my dear, the money these hands have collected, now for you. Now for you. I dare. I dare. Sawa, I dare you. Jaribu nifikie. Stupid. You are crazy. Eh? Si utafute, si uendelee tu target market yako, supplies wako ni hao visichana visichana huko va kunukanuka mikojo. Deal with those. Deal with those. Leave me the fuck alone. Sawa? I've been busy, nimekaa kivyangu, I'm just watching whatever happens, naachia hapo. It don't mean that ati sijui msione simba amezeeka mkafikiria meno yameng'oka. Meno ya simba hayang'oki, nyele zake tu ndo huwa za momonyoka. Nawaambia kabisa, we mwanamke wewe, wewe mwanamke wewe unayeuza wasichana wa watu, sawa, achana na mimi. Mimi nitakuchukua wewe nikuuze na mamako na babako wherever they are, hata kama wako mbele za haki. I have a diplomatic passport kufika huko na kuwachukua kuja kuwauza. Tuheshimiane. Na kama umetumwa kuja kunijaribu mimi, basi rudisha salamu, mwambie Sabrina hauzwi na dola 200. Sabrina hauzwi na dola ngapi? Dola 200. Dola 200 itakulisha wewe na watu wa kwenu, sio mimi. I have a fucking dollar account. Mimi niambie nikulete bank statement yangu ya dollar account. Okay? Usiniambie kwamba utanipa mimi dola 200. You stupid. Mimi niulize nikupatie paper trail ya dollar account yangu. Don't give me this bullshit. Kabisa. Kabisa. Sawa, Uswahili wako peleka huko. Mimi ni Mswahili, lakini Mswahili nilokomaa. Mswahili mwenye mishipa yangu matakoni. Sawa? Nimekomaa, vuzi langu hapa nilipo leupe. Leupe. Ngojeni siku ingine nikiwavalia tena bikini mutaliona. Tuheshimiane tena tuheshimiane. Ni sawa? Anti, nipe chupa yangu ya maji hapo. Mwanamke out of nowhere, umekaa kwako, umenyamaza, umetulia, wafanya mambo yako, waenda shughuli zako.
Niongeze maji.
Mwanamke aya, niongeze maji. Eh? Mwanamke out of nowhere. Oh, nina jambo muhimu nataka kukwambia. Jambo gani? Jambo gani? Kumbe jambo nkupelekwa kuuzwa, naambiwa nitapewa dola 200. Like, oh, sijaona dola 200 mimi, sijawahi kushika dola. Darling, the men I have seen, you will never in your life, mpaka utakufa, hutawahi kukutana hata nao. High value men. What is dola 200? What the fuck is dola 200? Ha! Yani this, eh? This shit is becoming worse and worse. Yani Swahili community, you are becoming, sijui munazidi kuoza. Ni kuoza ndo mnazidi kuoza. What is happening? Hakuna growth. Mi nilidhani pengine now mukipata hii inaitwaje? What is this thing called? Mukipata mitandao, the internet, yani people will progress. Muta grow out of this kind of life. But it's getting worse. It's getting worse. What is happening? Yani bado kuna wamama tu fulani wamekaa mahali wana scout wasichana kuwauza. Wasichana sasa hivi wako na internet. Those big, big men you are seeing out here, you can meet them on the internet like that. Those big men have a chance of meeting you on the internet, but how are you representing yourself, madam? We unachukuliwa na kimama kizee kenye kinaishi kwenye nyumba ya Kiswahili somewhere, sijui wapi huko Magodoroni, ati anakupeleka kukuuza.
Why the fuck didn't she ever make it? Mimi sasa hivi nikiwaambia mi nitakuwa madam, nichukue wasichana ni waguide ni wauze. Trust you me, they're making it. There ain't no other way, honey. There's only one way and it's to make it. Eh? Lakini yani nyi wasichana mumesoma hata kuliko hivi vimama. Vimama havina akili, vimama ni kubutilik tu huku nje, wazee wazee wenye pesa. Can't you see you have more potential than hivi vimama venye vimejiwaste hapa nje? Vimama vimejiwaste miaka na mikaka, sasa hivi na scout watoto kuwauza. Sasa mimi umeniweka kategori ya mtoto, mimi mama, mimi. Hey, itabidi mungoje hiyo siku ya Kiyama, hiyo midomo ya ngamia ikitushtaki, musikize balaa. Manake mama, hata mi sikutulia, usinione mnyonge, ulizia CV yangu mami. Tena mi najipeleka mwenyewe, mimi najipeleka mwenyewe, eh? Na nikiamua na kuibia na kuibia. Shukuruni Mungu, mi sahii ninatulia, nishakuwa mtu mzima. You know, kila kitu na wakati wake. It's called growth. Kwani nyie hampitii hizi vitu? Ni mimi peke yangu napitia hizi vitu za growth? Unafaa kugrow, you evolve with time, not the same shit. We mama, sasa najua uko hapa, nimekuona ukiingia mazafaka wewe, nimekuona ukiingia Benchot, eh? We mama, hiyo miaka yako yote uliokuwa nayo jamani, hebu tuambie umfanya nini na nini basi, hebu tuelezee. Ngoja ninywe maji. Nakaa natulia kwangu na mume wangu. Oh, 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 oh. Mwantakia nini jamani? Mwataka kwenda kuniuza? Ha! Mtu mzima mimi, mdomo wa ngamia hata ushashuka uko. Ndauzwa wapi? Hebu niambie, ndaniuza wapi mwanzo? Domo la ngamia lia. Utasema domo la huu dogi langu. Ha, wenda niuza wapi mwenzangu? Naanzaje mwanzo? Naanzaje anzaje? Hebu niambieni. Ha! Yaani ukakaa ukazunguka TikTok yote ukaacha buddies wote ukaja nitafuta mimi. Ha, mwanzo basi dola 200 mia hainipelekei gari hata service. Mi situmii gari ya malaya Vitz wala IST wala Mazda. Waanzaje? Waanzaje? Mi mwenyewe maisha yangu yanishinda. I'm too expensive for myself. Waanzaje kwenda kuniuza? Hata ngoja sasa, sawa, tuseme kwa mfano ndo ninakubali kwenda kuuzwa, sawa, for instance hiyo dola 200 itanifaa mahali, nakubali kwenda kuuzwa. Haya, twatoka, mimi natoka naenda kumfata sijui mama yuko sijui Bombolulu sijui yuko wapi. Mimi nitoke the big city, investors are coming in every day of the week in Nairobi. Nitoke huku nije Mombasa ati kufuata dola mia, una wazimu. Nikitaka kujiuza sintajiuza hapa Nairobi. Businessmen, investors, sijui politicians, everybody is in the fucking big city. Everybody is in the big city. Sasa mimi hapa, mimi hai jamani, hata nyisi mtandharao. Nitoke tikatikati tena nipande kibasi ama kindege ni drrrr mpaka Mombasa, ati nenda kumfuata mama enda niuza. You are crazy. We mama una laana. We usiniletee laana za kwenu mimi. We mi nina akili zangu, ningetaka kujiuza najiuza hapa Nairobi, kuna pesa. Nyie mwangalii tu, kuna ile sijui hot cars passing by. Mshaona ya Mombasa hot cars? Hot cars mpita Mark X, sijui Audi. Angalia hot cars za Nairobi. Nairobi kuna pesa. Mbona unichukue Mombasa ukaniuze wewe? What the fuck proposal is that? Hata kama wewe ni business lady umefail. Umefail. How the fuck Do you propose to somebody kwenda kumpimp in Mombasa aache the big city like Nairobi where all money, pesa yenu yote inapita through Nairobi if you don't know? What? Yaani umekaa tu ama ulikuwa umevuta bangi we mama mtu mzima? Unapiga vitu ukaona unitafute mimi, si ndio? Unavuta bangi? Shida ni gani? Hebu you guys try to explain to me what is the problem in, yani make it make sense. Ha? Mtu tu fulani hivi umeamua tu unitafute mimi inbox ati na jambo muhimu. I'm like, what? Maskini. Na hii message request imekuwa hapa for 2 days. Hebu ngoja nijibu, ngoja ni ati kuna issue nataka kukuambia, kuna deal. The fuck, hiyo ni deal? Mimi sasa hivi when you tell me about deals, talk about term sheets, talk about offer letters, hiyo ndo kitu mimi naelewa sasa hii. Dealing kwenda kuuza mwili. Eh? You stupid. Yani you guys. Na unajua watoto wetu ndo wanaharibika tu hivyo sababu ya vimama mama fulani tu. Imagine Wangari, mtu anakwambia ako na deal. Deal gani? Deal ni kuuzwa mwili. Si kitu tumeongelea like 4 years back, 5 years back. Eh? Mimi saa hii ukiniambia vitu kama deal, tell me where we're doing the business meeting, how we're going about it, you know? Lakini deal ni vitu za kijinga, bado mnaita kuuza mwili deal. Kuuza mwili ni kuuza mwili tu, si deal. Deal ni pengine utoe organs za mwili, hiyo nitaita deal. Lakini hati kuuza mwili tayari unarudi na viungo vyako vyote nyumbani. Ah, hiyo si deal. Ah ah. Ah ah. And imagine this mama approaches people on this TikTok. Ana approach tu watu kwa hii TikTok. Na kigari chake, kazi kuzunguka tu na kigari ni na meno yake nje nje kama Ronaldinho. Mwangalie vile. Wewe, wewe, mi nitakuanika. Mi tena nitakuanika mpaka familia yako. We, we, we. Hata ukinisikia niko Mombasa, please try to avoid me because I will slap you. I will slap you. Mi mkono wangu hauchelewi. We nione mi mpole. Si umeambiwa mi mpole, sio? Umeambiwa mi mpole. Yeah, mi mpole sana tena. Out of nowhere, guys. Imagine ameapproach wasichana wangapi before anifikie mimi? Ameapproach wasichana wangapi? Ameharibu wasichana wangapi? Is this still the community we are living in? Eh? Hii ndio community bado tunaishi ndani? Ah, ah, wajua sitamtaja leo, lakini anajijua yuko hapa yuwasikia, na nimempa onyo lake. Sasa kama wewe unatafuta umaarufu, kafungue live unijibu. Hani, mimi sina time ya kupelekana mbele nyuma sasa hivi. Me, I'm calling the cops on you. I'm calling the cops on you. You've told me where your house is, right? Where you keep the girls, right? I'm calling the cops on you, darling. Fungua live, we nitafute. Do you have enough money to move houses? To move the house with your girls? Jaribu kutafuta umaarufu na mimi. Manake nyi watu wa TikTok hampendi kuambiwa. Mkiambiwa kidogo mwaona kiki ngoja ni slide na slide na mimi. I am too old for that bullshit. Mi sahi sijibizani na mtu. I am too fucking good for that. I'm just calling the cops on you. I'm a rat. Siku hizi nimekuwa snitch. Hata tena sitaki kujua. I bet hawa wamama kama hawa ndo wana lead into this sodomy. Tuachaneni na mambo ya pimping of girls. How many girls on this TikTok ambao wako under the age of 29? Under the age of 29, ama not 29, I mean 25. A girl under the age of 25 is not fully matured. She's not fully matured. The right age ni 18. But akili ya binadamu kugrow ni 25. Ni wasichana wangapi amechukua kutoka kwa hii platform kwenda kuwauza? Maybe even holding them against their will. 'Cause trust you me, hakuna mtu anataka kuuza mwili forever. Hakuna. Eh? Imagine hii supply ya wasichana ikiisha. Are these women not the ones sending these men to go and molest these two young young boys so they can venture into that too? Ama nyi mnaonaje? Mnajua this whole thing, it's not, haiko hapa, it's not on the surface. Sio mafuta. Hii kitu ni mawe na it's deep, it's deeper than that. Wamama kama hawa ni wamama wamekosa imani. Mtu kama huyu ni mtu hana hata imani, hajali atamuuza mwanamume, atamuuza mtoto wa kike, ye bora ameingiza pesa yake per day. Na kama hii supply ya watoto wa kiume iko low, are these women not connected to some of these men who are molesting these young boys? Hebu tujiulizeni hiyo swali. Take a minute, think about that. Eh? Alafu nyinyi ma influencers, kumamao zenu, come here. 'Cause everybody right now is an influencer. Kila mtu sasa hivi ni influencer. Na nyinyi watchers, sijui ni waite watchers, ni viewers, sijui nitawaitaje na nyinyi matakataka wengine. Are you not tired of influencers advertising maduka ya simu, advertising mahoteli, advertising apartments? Are you not seeing the same shit repeating itself? Influencer content yake ni advertisement. Kama si ya mafuta ni ya perfume, kama si ya hoteli ni ya sijui ni. Hakuna content ingine mnaweza fanya hata nyinyi, eh? Watoto wamekuwa molested within weeks apart, weeks apart. Boy child. Mumeona influencer gani ameongea about that? Nijibuni kwa comments. What influencer has addressed that apart from that lady ambaye I think ni Sister Kemami Franci? Apart from that lady and that kakijana mwenye he goes to the court, who has talked about it? What are they doing about it? Ya Abobo sijaona, but those two people I've seen. Hawa wengine wote ni events tu wanapenda kusimamisha matiti na kupaka makeup kama vishetani. Ladies, influencers wanawake, big platforms. Eh? Hamna watoto ama mjazaa iwahusu? Itawahusu. Itawahusu siku moja. Itawahusu. Si mnaona sahi akija kufikia, kitakufika. Kitakufika wewe, kinaweza nifika mimi, kinaweza fika mwingine. Why are you not talking about this shit? Munatengeneza skits. Tengenezeni hata skits za kuenlighten boy child. Empower the boy child. Eh? Fundisheni watoto wa kiume. You're not supposed to give in to things like this. Why are you so quiet? Mr. Influencers and Mrs. Influencers, what are you influencing? We have no money with this economy of Ruto. You keep advertising, advertising. Ain't nobody gonna buy shit. Nyinyi wenye kuwapa hawa ma influencers vitu wa advertisie, tell us about your sales. Zimepanda, zimeshuka, ama ziko tu pale pale? Hakuna pesa, hata muadvertise na mkundu pia mtoe matako nje iadvertise manyumba na mahoteli. Saa hii hakuna pesa, economy is down. Acheni ujinga, do what really matters. Otherwise, eh? Otherwise, why the fuck did God give you a voice? Kwa nini Mungu alikupea hiyo sauti?
Ufanyie advertisement. Oh, nyumba ndo iko hapa, hapa ndo hoteli tunakula chocolate. The fuck? Mungu amewapa hiyo sauti mufanye nini lakini? Mungu amewapa sauti mufanyie nini nyinyi? Muadvertise vyakula nyi malumbukeni. Muadvertise masimu, sijui muadvertise what the fuck? Content creation is not just about advertisement. Okay, you're gonna earn, but Mungu amekupa hiyo. Hata hii kuwa influencer ni Mungu. Kila kitu ni Mungu. Okay, you can stand up and talk like somebody else can, but you can do something about it. You can create skits. Eh? Munaweza create skits that za disclaimer za kuonesha watu boy child wadogo wadogo vijana wa kiume kwamba no, don't give in to this. Ama y'all are in the same life. Are you all in the same life? Eh, nyi ma influencer ama nyi pia mnabukuliwangwa? Why is this such a sensitive conversation for you? It shouldn't be that sensitive. Y'all are too sensitive nowadays. Eh? Kitu kidogo. Ana nini auntie?
Ameenda hapa kwa nini kwa pasi.
Mama amkia pasi, come. Come here.
Kuja kuja twende nikutolee pampu.
Go remove pempu, brush your teeth, and then you come. I tell you, we're going out. Okay? I go. I love you. I love you, beautiful. Eh? You are too sensitive. Influencers munatengeneza skits. Skits za influencers. Eh? Swahili community, I am addressing you today. Come for me. Come for me, madam. Come for me, sir. Eh? Skits za community ya Swahili, nothing above the yani above the borders, nothing educative. Ndoa, ndoa, mdinyano, ndoa, harusi, mapenzi, same shit. Same shit, different day. What the fuck? Hakuna hata skit moja ya kuelezea mayouth musiingie kwa crime. Eh? Kuna vitu kama crime, musiingie kwa crime. Eh? Vitu kama hizi youth, eh? Skits tu. Hamuna talent ya kuandika, talent ni za majumbani kwenu tu. Ndoa sijui imekuwa hivi, huyu akamwaga wali, yule akamwaga mtuzi, yule akasema kwa heri, yule hamuna talent ya kuandika, you can't write. Ama shida ni gani? What the fuck is your problem, you people? Godmother is here today and I'm talking to you from the bottom of my heart. Tumechoka na skit za ndoa. Ndoa tuziishi humu ndani ya majumba, tukija TikTok tunaona skit ni ndoa, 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 mapenzi, huyu kamtongoza huyu. We are tired of that. We are tired. We are tired, wallahi, we are tired. No. Tumechoka na hizo skits. Tufanyieni skits ambazo zinaonesha mayouth kwamba drugs ni mbaya. You can act like drug addicts. You can act like drug addicts. Try to be creative. Write something down. I bet these people don't even write shit down. I bet they don't even have scripts. Write shit down. Eh? Pale juu kabla skit haijaanza, msituwekee ati kisnippet cha ile skit ati pale mahali imebamba ndo mnatuwekea hapa mwanzo. Trust you me. People, hizi akili zimechoka. Tuta concentrate. Me, I can't concentrate on a video more than 3 minutes. Mwanzo sijui ndoa, sijui mume wangu, sijui mke wangu. The fuck? Do you know that's not the reality of marriage? Saa zingine watu wameoana hata kwa nyumba wanaweza wasiongee. What the fuck are you talking about? Hizi ni vitu gani muna encrypt kwenye vichwa za watu? Same shit, same shit. Nyinyi wenye kutengeneza sasa, siongei na hao influencer wa advertisement, kidogo kidogo ni perfume, kidogo kidogo sijui there is a platter Hotel Manjumati. Eh?
Hey, there's sijui what hotel sijui what. The fuck? Siongei nao vierere wa kuuzauza, hata nyi mtauzwa tu na hao mama mapimp. I'm talking to these other ones. Nyinyi wenye kutengeneza skit, tengenezeni skit, weka disclaimer for the youth. Watu wanaangalia, vijana wana learn something. People are getting into drugs. Watu wanaingilia drugs. Vijana wadogo wadogo akwambia mi nimemaliza kusoma form 4, ndo huwa nkumaliza kusoma. Mi nimemaliza kusoma form 4 hiyo. Okay, let's be clear, kumaliza kusoma form 4, masomo hayana mwisho. Watu wanaenda wanaingia kwa drugs, uwizi, kupiga watu ngeta. Fanyeni skits kama hizo. Sasa hivi Malindi kumeingia watu wa kupiga watu visu mpaka mtu ameuliwa bichi, wazungu wanaibiwa. Yani copy that real life situation, eh? Copy the real life situation, tuwekeeni kwenye skits. Kuna drugs, kuna crime, kuna how the government is treating people. Kisha mtasema Waswahili hamupewi chances, but we can't relate. Wewe unafikiri how many single people are out here? How the fuck are they going to relate na stori zenu za ndoa kila siku, na stori zenu za na stori zenu za mapenzi mapenzi, ati sijui huyu anatongozwa na nani, huyu ameolewa na nani. We don't give a shit. People are single out here, wanapigwa na baridi. Wakati Mbara na kutengenezea skit, yule anaitwa nani, yule jamaa mwenye kuvaa shati la blue yule aitwa nani? This comedian is really good. Anakutengenezea skit mpaka akienda polisi vile yuatreatiwa. You know how we are treated in the police stations? Eh? If you think you're fucking good actors, imitate a cop, imitate a fucking cop. Eh? Crazy Kennar, yes. Imagine wewe unafananisha skit ya Crazy Kennar na skit ya Mombasa ya ndoa. Try imitate hizi vitu, real life situations. Eh? Watu wanaenda kotini, watoto. Hii kitu niliongea last time penye tulikuwa tunaongea kuhusu wale maustadhi, yule ustadhi mwenye alibaka mtoto bondeni kwa msikiti, ndani ya msikiti, akamkidnap mtoto akamweka juu, akamsodomize 4 days kitambo mtoto apate fahamu akimbie. Yule pia alipelekwa kotini guys. Hiyo naongea maybe kama si mwezi wa 5 ni mwezi wa 4. Alipelekwa kotini na alipofika kotini alitolewa na bond ile ile ya 500,000. So ni kama kuna mahali kwenye justice system, hawa watu wenye kusodomize watu wanapewa bondi ya 500,000. 'Cause haiwezekani. I want lawyers to talk to us. Haiwezekani kila mwenye kesi ya kusodomize yuapewa the same bond ya 500,000. Watu wanafaa wajaribu kugo nyuma kidogo. Kila mwanamume mwenye kushikwa, stop inviting me, sitaki kuinvitiwa. Kila mtu akishikwa amesodomize mtoto anapewa bond ya 500K, half a million. These people do not look like they can fucking raise 500K. They don't. They don't. Huyu coach wa juzi mwenye alishikwa, does he look like he can raise 500K? Muliona hata viatu alikuwa amevaa? Who are these people behind these molesters paying that money? Who are those paying that money? Those are the people empowering this habit. And I'm hearing watu wanasema kuhusu LGBTQ. First of all, what does anti-LGBTQ have to do with sodomizing of kids? Hebu make me understand. Tap tap his screen. Nyinyi elezeni because I am tired. What does LGBTQ Have to do with sodomizing of kids? Give me the simplest logic you can have. What do they have to do with each other? I will repeat this story again. Kwenye news, mtoto alishikwa, alitoka Garissa or Garseni akafika Mombasa. He looked for shelter in a mosque where he found huyu mlinzi wa msikitini ako na room huko juu. This kid was locked up there for 3 to 4 days. I'm not quite sure because ni story ya kitambo kidogo. Being locked up there for all those days, tell me, a masjid kule juu ndo kuna microphone ya mwadhini. Mwadhini unaadhiniwa 5 times a day. Bondeni being a loud and noisy place. Tell me, that kid, was he medicated out of his brains? Mpaka siku alipata nafasi akakimbia akashuka, ndo akaseviwa. So definitely there was drugs involved. Definitely there were other people involved. It's a whole fucking ring of people. Na nimeisema na nitaisema tena, sio mtu mmoja. Nilisema kitambo na sasa hivi mmeambiwa ni watu wangapi? Watano. Sio mtu mmoja. These people are grooming these kids for the boss race. Kuna hawa mabosre wenye pesa hawa ndio wanakuja pale ndani wanafanya hivi vitendo. It has nothing to do with LGBTQ. Don't mix these two problems. Eh? LGBTQ is already on its own with a problem of its own already. Eh? Why do we go and mix these two, sodomy and LGBTQ? No. Watu wa anti-LGBTQ, we respect you, and I'm not here, I'm not representing any kind of group. I'm here to talk my mind. Sawa. Lakini let me tell you how LGBTQ ambao nyinyi ni anti-LGBTQ. Eh? Mimi sijawahi kusikia shoga amemshika mtoto akamsodomize. Sawa. Because when we are talking about LGBTQ, mostly in Kenya, we are just referring to the G and the L. Hao wengine trans sio sana. Eh? Hao wengine queer, sijui what, binary, baba, garaga, we are not so concerned. Tunaongea tu kuhusu mashoga na masago. Let me ask these anti-LGBTQ people now here today. Na mkitaka pia to debate, we can do that. Lini mumesikia shoga ama sago ameshika mtoto akamharibu? Tell me that. You know, munachukua LGBTQ na pedophilia munaiweka pamoja. Pedophilia is a problem of its own. LGBTQ nao ni visunzi wengine on their own. Sasa nyinyi niambieni, mulisikia lini shoga ama sago akaharibu mtoto? Pedophilia iko ndani ya roho. Yule mtu tayari is a pedo. That person is a pedophile. Don't put this blame on LGBTQ. Hapana. Hapana. Na hata waje ma psychologists wawaambie the difference, kwa sababu I think hapo ndo problem inaanzia. You still don't know what the fuck the problem is. Hamjajua problem but munataka kuitreat. Hata wewe ukiwa daktari, shida ugonjwa hujaujua ni gani, uta treat nini? Utatumia dawa gani? Eh? Nije kwako nikwambie naumwa na shingo hii. Hujajua naumwa na shingo ni muscle, naumwa na shingo ni ndani throat. Mimi nimekwambia tu naumwa na shingo. Wewe mwenyewe hujajua problem ni gani.
Ushaanza kuprescribe madawa. Tutajitokeza, mwajitokeza kwenda wapi? Hao mashoga mshakae nao chini mkawauliza walianzaje ushoga? Have you taken the time? Since you are auntie, why don't you try he auntie try and get into the problem? Get into it. Kupata mashoga si shida. Mashoga ni wengi sana unaweza pata. Uwaulize tu, njoo mwanangu, ulitokewa na nini? Ulianzaje? I know of two people from Mombasa. And I've told you this before. And I'm bringing it up here for the sake of the argument. Moja ni trans, trans kabisa, with boobs and everything. Yes, we have them here in Kenya. Yes, we do. Na moja ni gay. Okay. Their stories, you will cry. The trans alishikwa na watu 7 baada al-maghrib, yuarudi nyumbani, somewhere in the streets of Mombasa town. I'm not talking about the outskirts of Mombasa. 7 guys walimshika wakamrape. Going back home, he could not tell the family. Ilibidi sasa aishi nayo na aendelee hivyo hivyo. Guess how old he was? Guess! Wallahi billahi, juu ya kichwa cha mtoto wangu, he was 16 in secondary. He was 16 in secondary. Munaniambia nini? Munaniambia nini? You're taking the blame of pedophilias. Munaekea gays. Have you asked these gay people hii shida walianzia wapi? Nyi mnaongea about a 9-year-old anakuwa sodomized. Tell me about a 16-year-old. 16 to 17, that's your big boy. That's your big boy. Anakuja home, amedunga cap, ame, you know. That's an adolescent boy. That's a big boy. That's not a kid. Imagine 7 people. On the vichochoros, one of the vichochoros, ni vile mimi, I'm not so good with direction, ama locations, I'm not very good with it. But he told me mpaka penye walikuwa wanaishi. The other one, secondary 2, form 3, it happened. So, our mashoga anti-LGBTQ ambayo you want to put this pedophilia, eh? Pedophilia behavior, pedophilia issues on LGBTQ, hivi ni vitu viwili tofauti. A pedophile and a gay person, two different people, guys. Very different people. You will never know a pedophile. But mtu mshoga si mtamjua tu. Shoga si tunawajua. Alafu kuna watu wanakwambia gaydar yangu iko juu. Gaydar yangu iko juu. If you're gay, I will know you. Auntie check ni nani? Eh? Gaydar yangu iko juu. Gaydar yangu but ushawahi kusikia mahali pedophilia radar yangu iko juu? You will not know a pedophile. It might be your brother, it might be your husband, but trust me, if you hide somebody like this, atakutombea mtoto wako. Hawana roho pedophiles. Nipe mashoga 10, nitawaachia watoto wangu na nitaenda mwaka na wataniangalia watoto wangu. Lakini pedophile, mwanzo mimi nikisha kuona ati wajifanya mzuri mzuri sana na watoto sijui, hapana, I don't like that. Don't like that. Hata barabarani mimi mtoto wangu nimwambie mambo akujibu poa kama ameenda huko amekimbia. Sitaki hiyo ujinga. The fuck? Sijui wajomba, sijui wa wapi, sijui makazini wa wapi. We, kazi zangu hamunipendi mimi, mtapenda watoto wangu, mtanitombea watoto wangu.
Acheni hizi mentality, sijui this is family, this is sijui nani. Let me tell you, hakuna shoga amewahi kuharibu mtoto. Alafu nyinyi kumama zenu pia, eh? Nyinyi ambao mnajifanya anti LGBTQ, anti LGBTQ for what reason? Anti ni nani?
Yes, ni fundi.
Ah, fundi wa mbao. Aya, ingii. Nyinyi ambao mnajifanya anti LGBTQ, anti LGBTQ, eh? Mbona hamukai chini muka find the solution? Muna hide pedophilias, munasimanga LGBTQ. Jiulizeni ni kina nani huwa wawalala au LGBTQ? Hao mashoga ambao hamuwapendi sana ni kina nani wanaowalala? Niliwaambia kutoke mashoga watatu waandike list ya watu wote waliopita nao. Tarumbeta italia, kiama kitafika, watu wote watakufa, kisha watu watafufuka na twenda mbele za haki. Hakutabakia mtu, hakutabakia mtu. Itakuwa ni ndugu zetu, wajomba zetu, baba zetu. Yes, mababa zenu wengine mabasha, kama alikuwa hamjui. Mababa zenu wengine mabasha. Na nyinyi wamama mnaokaa nyumbani, wamwona bwana, bwanangu apenda mpalange, bwanangu apenda kuvuka Tanga. Ujue mama, akimpata hapo like this like this, yapita naye, yapita naye, na sio shida zake. Mtu yoyote mwenye kuingia kwenye shimo la mavi, yuaingia shimo lolote la mavi, hachagui shimo la mavi la 5 star wala la kwa mama ntilie, yuaingia shimo la mavi. Deal with the issue at hand. There is a rise of pedophilias, pedophiles. There is a rise of pedophilia behavior in Mombasa. Deal with that. Munashika mtu amefanya kitendo kama hicho, ati mwafatana naye, damu haiwachemki, roho haiwaumi. Haki ya Mungu, sifatani na wewe. Na nikifatana na wewe nafikiri tukifika station nitaingizwa mimi ndani. Haki ya Mungu na kuchanja chanja. Sina nguvu za kukupiga, lakini my friend, nitakuchanja chanja. Nitakuchanja ukifika polisi hawajui wakushike na tissue wala na bandage. Yaani damu haiwachemki nyinyi wa mama, ati mulishika libaba lizere hata lina nyele nyeupe, ati mwalipeleka polisi kufanya nini? Hey, lakini ngoja teja aibe sufuria. Yani you value things more than this child's life. Eh? Wacheni kwamba tu ameharibiwa maisha, kuna na magonjwa. You think that boy will be okay to be normal again? It will take years of therapy. Years of therapy and love. Years. Sio months. It will take commitment. Yani kwa wazazi ni mtihani mkubwa Mwenyezi Mungu amewapa. Kwa wazazi ni mtihani mkubwa Mungu amewapa, kwa sababu yule mtoto atahitaji love, atahitaji therapy, atahitaji health education, atahitaji yani so many things, so many things kabla afikie yani to that mental state ambayo atakuwa alright. Before afike kuwa alright, atahitaji vitu vingi sana. Mmekaa mkalifikiria hilo jambo? Ama kwenu nyinyi sasa imekuwa ni content? Sisi anti LGBTQ tumekuja. I really love that woman. Kuna yule mama yule huwa yuasimama, but no, nimekaa nimepima, nimepima. This problem is not for anti LGBTQ. This problem is for human rights. Kuna fakwed na department ya pedophiles. Uzunguni kuna department ya pedophiles. Ukipatwa we ni pedopedo, mpaka wanatuma watu wajifanye their kids, uwatongoze tu wakushike. Pedophiles wako monitored forever kwa sababu they're pedos. Nini? Rights za watoto. But mtu anatoa 500,000 Mnamwacha tena into the society, alafu nyinyi society muko radhi mumue jamaa. Kuna ule mwizi alipatikana Mombasa akalishwa pilipili, mwakumbuka yule? Yani Mombasa people, you are so useless. Mwizi maskini hujui ameacha watoto wana njaa. Mi watoto wangu wakiwa na njaa, mi nitanyonga, mi nitakupiga ngeta, mi nitakuibia. Mi sitaki ujinga, eh? Sitaki ujinga, ikibidi inabidi. Walimshika mwizi msikitini wakamlisha mahoho, mwakumbuka hiyo story? Wakamlisha pilipili mwanamume wa watu, hujui mwanamume iwaiba sababu gani, eh? Okay, there's no reason kuiba, but unajua kuna mahali inafika mwanamume inabidi afanye kile atafanya, lakini mwashika mapido ati munka ati tutafanya kile. Mutafanya nini? Muna nini cha kufanya? Hebu niambie. Vitisho baridi tu, eh? Mtu yalipiwa bondi 500,000 walks past you in the court, anatoka anabebwa na familia yake, anaenda kufichwa mpaka tena siku ya kotini. Lakini uume wenu kwa wale wadhaifu. Let me tell you. Hi mama, let me tell you. Kwa nini hawawachomi hawa pedos? Niliwaambia in the beginning, there is a ring of boss race behind them. These people wako na immunity. This has something to do with spiritual realms. Sawa, nisikizeni vizuri, nisikizeni vizuri. Kwa nini mwizi anaweza shikwa akachomwa, lakini mbakaji hachomwi hati apelekwa polisi? Can't you see they have some kind of immunity? Wako na immunity, wako na immunity. There's power behind them, there's money behind them. Na vitendo wanavyovifanya, there's some spiritual involvement around it. Okay. Wataka kuniambia mtoto ametoka birthday kwa jirani, kitambo afike kwao, eh? Ati ashashikwa, ashabebwa, ashaenda ashabakwa na watu watano, asharudi kwao. Yeah, the stories are not making sense. Hawa watu unaweza pata hata sio walombaka huyu mtoto, wamemkidnap tu wakampelekea mwenye kubaka, na mutasikia kila mtu katika hao watatu walioshikwa, they will raise that 500. They will. How? How? Mtu hohehahe yule coaches ni maskini maskini mpaka kiatu chake kimeisha. Mwanzo wewe coach ati unataka mtoto wangu mcoach football, sijawahi kukuona ukicheza football. And let me tell you, athletic people hawana time kama hizo. Because once your body is athletic, you focus on working out, sijui on football, sijui on gym. Amwezi, hauwezi fikiria fikra chafu chafu kama hizo. Wewe unachukua mtu ana kitambi kizima ati ndo coach. Mi nataka kocha nionyeshe miguu yake imekita, amekimbia sana na njumu. Nionyeshe qualifications zako nikuachie mtoto wangu. Tena kila soka day niko hapo mimi kama mama. Si wazungu pia kuna soccer moms. Unasikia soccer moms, soccer moms. Wamama wanapiga vijazi vao waenda kukaa pale. Nyinyi mwafikiri wazungu ni wajinga? Eh? Swimming coaches wako ndani ya shule. Nyinyi mwafikiri wazungu ni wajinga? Ati mtoto wako ako na coaches. Coaches ati hata si coach, aitwa coaches. Ati coaches yuko baharini, mtoto wako yuenda baharini ambako kuna mapango, sijui majabali, sijui si yuenda bakwa mtoto. Mimi mama, my kid is about to take up soccer. Mutaniona kwa hiyo field, mi sitakangi ujinga. Sijui extracurricular, twaenda pamoja baba, twafika pamoja. I need to see huyu coach ni coach ama nikufungulie YouTube tuteze boli wenyewe. Hata mi naweza kuwa coach.
Twajifundisha na YouTube. Nyinyi wa mama, Wampata mama yuko nyumbani tayari amekaa tani tarabu. Iko sawa? Haya. Nisetie alafu kuna ile maboli yake ya juu. Eh? Ati coach mwenyewe hajawahi cheza boli. Coach ukimwambia coach pepeta ilo boli mara 8 hapo yuashindwa. Ha, coach gani? Si mbasha tayari. Alafu pedophiles, they love, huwezi pata, unaona mtu kama mimi I can't work with kids. Mimi nitawagonga. I can't. Lakini pedophiles, eh? Pedophiles, they're very good with kids. Very good with kids. Wako sawa kabisa na watoto. Yaani wana gain ile trust yao. Wakisha gain ile trust yao, wanawa befriend. Wana gain trust. Umeelewa? Ndio hata akimwambia usiseme, usifanye hivi, they go for it. But you know what? You parents can have a hand on your kids. These pedophiles wanaendaga for the weakest kid in the group. The weakest ambao wanaona the family support system iko very low. Nobody is an angry person in the family. Umeelewa? Kila mtu ni yule, basi chumate Mungu, mashallah, subhanallah. Mimi coach ukija kwangu hapa nitakupiga kumamako mbili tatu, lazima utaisikia. We need to get on the same page. What's he doing? Oh, sijui leo mpasua boli, mkata makofi hapo hapo, yani. Yani wanapenda those to pick. Unajua huwa wanaangalia which kid. Alafu empower your kids. Mwambie mtoto wako atukane, wafundisheni matusi watoto. Hata sijui kutukana here and there, sijui kujibujibu, is okay. Is okay kwa sababu hii dunia sometimes lazima uwe kichwa kigumu. Wewe wafikiri kwa nini huyu coach hakumshika yule mtoto mwenye kichwa kigumu pale kwenye timu? Yule mtoto akikaa kidogo kidogo ashamtia mwenzake hedi. Wewe wafikiri kwa nini hakumshika yule? Tell me. He went for the weakest one. Na wale wenye kusema pengine kwenye timu ameharibu kila mtu. It doesn't go like that. Kuna documentaries about pedophilia. All the documentaries. You can learn hizi zote. You can learn hizi zote. Teach your kid to say no. It doesn't matter. Ni mamako, ni babako, ni nyanyako, wewe mzazi inshallah. Yeah, 'cause watu wengine, watu wazima wengine hawajiheshimu. No mama. No. Watu wazima wengine hawajiheshimu. You want phone? Ama you want to play dorodoros? Ah, I don't want phone. Eh? Watu wazima wengine hawataki heshima. And heshima is earned. It's not given. Parents, fundisha mtoto wako kujibu. Fundisha mtoto wako matusi. Fundisha mtoto wako to stand up for themselves. Eh? Akionekana ni kichwa kigumu, hata mtu, you know people don't have the energy. Unaweza kuona mtu ni pedophile. Eh? Unaweza kuona mtu ni pedophile but hana hiyo energy. So he goes for the quiet kid, for the mpole kid. Mm-mm. Mm-mm. You need to do what you need to do. 'Cause hata we mzazi sio kila mahali utakuwa na mtoto. So fundisheni watoto kujidefend. Fundisheni watoto kujidefend. Teach them defense. Eh? Teach them to talk back. Ah, kwani akitukana mtu, mtu atakatika? Unajua saa hii si kama kitambo. Kitambo ukitukana mtu unashikwa unachapwa huko nje kisha ndo unaletwa kwa mama. Siku hizi mtoto wa mtu haguswi. Ukinigusia mtoto wangu mimi nakupeleka polisi na unanilipa. So mtoto wangu ako na rights kuliko wewe. I don't care. Venye hii dunia inaenda. Yes, they target the vulnerable ones, the weak ones, ambao pia wanaona yani family zao, support system ya family. Unajua you can be poor but wewe baba unaweza kuwa unatisha yani. Mpaka mtu akiangalia family, hey, wale maskini lakini ngojeni mtume sijui Halima, ah, babake yule hataki atumwe.
Nitamtuma nitampa shilingi. Babake hataki atumwe. Kwa sababu nini? Kweli hamna uwezo. Najua hiyo ndo point mlikuwa moja nayo. Ati mtu ana, hata kama huna uwezo, wewe kama mzazi kuna vitu vingine usikubali mtoto wako afanye.
Tuma.
Nataka kumtuma Halima, wewe babake mkali. Halima yuaja huku kuteza. Mwambie niende nyumbani, babake mkali huyo. Mamake mkali. Mamake hana neno, mtume mpaka Bombolulu, mtume mpaka Kilifi. Mamake hana neno. Unaona hiyo? Hiyo mamake hana neno. Utakuwa target. Fundi hapa.
Ni gani inawekwa? Hii.
Hiyo marble. Tena hata sijamaliza kuistick. Niweke hivyo hivyo mwanzo, meza yangu idamshi. Nilizito hilo mpaka ushike na anti. Anti tena msishike huko penye tumestick na hiyo glue. Mwate ana shida mamake. Mtoto ankaa kwako wewe jirani mpaka saa 3 usiku, saa 4 usiku. Mamake hana shida, si atakwenda tu kwao, ni hapo. Hiyo ni hapo, wewe wajua mtoto aweza kupatikana na vitu vingapi? Fundi mwanzo si mungeileta meza hapa jamani. Hapa katikati. Anti, chukua kitambara mwanzo pangusa hii meza. Inshika vizuri fundi, maboli yangu isivunjike tena.
Iko sawa kabisa.
Mimi leo ilikuwa nataka kuaddress hayo. Kama kuna kitu mwate, mamake ansema mwate, mamake hana neno, babake hana neno, mwate. Una wazimu. Hata kama huna uwezo, mtoto wako mwekee tight. Usiwe maskini alafu ukawa mnyonge. Ukiwa maskini lazima uwe na roho ngumu. Ukiwa maskini ukiwa mnyonge, mwenzangu usurvive. Au survive. Ni sawa, kama kuna kitu nimesahau kuaddress mtaniambia, lakini huyo mama na hawa watoto wa Mombasa ndo wamenifanya nimefungua live leo kuaddress hii issue. I think I am done for now, nimemaliza. Waliosikia wamesikia, ambao hawakusikia hawakujaliwa. Siku ingine inshallah. 3 incidents in 1 month, alafu wana address LGBT, LGD, LG nani hao? LG Samsung. Mniache. Badala ya kuaddress the real issue ya pedophiles, wana address LGBTQ. Fundi, hiyo nitaistiki ikiwa hapa juu.
Sawa.
Niweke hivyo vipande tena, msishike hapo tulipostick. Anti babe. Kisha mpaka igeuzwe ikifika hapa. LG Samsung, ukisikia anti LG Samsung, anti LG Samsung. Hii ni shida ya nani? Ya pedophile, sio shida ya LGBTQ. LGBTQ hawajawahi baka mtu, wao wenyewe wataka kubakwa hao LGBTQ. Haya, mwagika. Imeanguka? Haijang'oka?
Ni sufuria tu.
Oh, haya. Mama ondoka. Haya, ngojeni nije. Ngojeni kidogo nikabebe lo marble zito kama nini. Haya, shika hiyo tena. Ingenda vizuri lakini bismillah. Sasa hiyo shape yake mama yangu, ngoje. Ni huku.
Yuko.
Geuza tena. Hii iwe huku.
Aje.
Hivyo hivyo. Hivyo. Yafaa kuingia ndani fundi. Unaona hivi. Itaingia hapa. Imeingia.
Hapa ikuje kidogo.
Mbona huku basi iko juu? Leo ni hivi kisha huku iko juu bado.
So ilikuwa side nyingine.
Sana side nyingine huku maybe.
Shika hapa.
Hebu jaribu hapa. Ni hivi nadhani. Ah, huku iko juu sana lakini huku inaenda. Ai. Ehe, imeingia. Haya.
Bado.
Haijaingia?
Bado hapo.
Ha, basi hapa ni kuvuta hivi. Ah, mashaka. Ah, huku imesonga sana. Si hivi fundi. Huku iko nje kabisa. Nani huku?
Ama ni huku?
Shika nti. Huko si tushaeka fundi. Hapa ndo hatujajaribu hapa.
Hapa.
Wapi?
Hapa. Ni hivyo kweli.
Hivyo sasa.
Huku haijaingia. Imeingia? Haya.
Sasa iko sawa.
Iko sawa?
Mm.
Haya. Sasa fundi utanipakia hiyo glue kipisi kingine hicho.
Hii.
Eh. Mpatie ile glue pale anti na vijiti. But ile hadna yake naona kama imekauka, so utapaka tu hiyo itakauka yenyewe. Sellotape zitoe fundi. Sawa guys, mi nimeaddress hayo mambo niliyoyasahau, nimewaaddress na hao influencers niliyoyasahau, mtanikumbusha mbele mbele. Ehe, for recorded purpose mtatafuta huko. Mi nimemaliza sahi kidogo, niko busy, fundi amefika, kuna mambo tutaka kuyaongea. Sawa. Bondi ni 500,000 tu, wenyewe wana malaki, malaki na malaki yamewangojea wao benki wakatolewe bondi. Viatu venyewe kubadhili nkwisha. Nitaka kuuzwa na $200. Manake mlumbukeni, natoka Shakahola mimi. Hata haina haja ilo gunia. Shamalizana nalo. Si atabandikia tu hapo hapo. Bora isiingie kwenye ya chini. 200 USD dadangu, 200, 200 dola.
Toa hizi vitu zako kwanza.
Mama ondoa mwanzo, ngoja fundi amalize kutia nini hapo.
Wacha.
Dola 200, karaga dola 200 nakuwa. Sabi sipati loan weekend, niko mwaya kiasi. Nenda kwa wewe mwanamke Mombasa akakuuza upate dola 200. Dola 200 itakutosha. Nitakutumia user yake. Mwambie uko interest na ile offer alionipa mimi. Atakupa pesa dola 200, sio shida zako. Kitoka mzuri mzuri.
Naweza endelea na yangu.
Endelea tu sahizi, watia tu hii kisha tuta clear basi. Meza ishakaa. Meza ya kuweka tools iko ready. Meno yaniwasha hivi. Kwaherini guys, nawapenda sana. Thank you Tonya, thank you so much. Nakuona umesubscribe, si ndio? Na Sweet Palette pia amesubscribe. Ama ndo vipi? Mimi nishasahau mambo ya. Naona watu mavia emoji vikubwa vikubwa. Sawa guys, kwaherini. Nitaka kuongea ongea pia kidogo na fundi, nitaka kumake calls baadaye. Sawa. Leo nikiwa mzuri mzuri, nikiwa kwa mood, maybe I will come back live. Okay. Thank you Tonya, I appreciate it. Bye bye guys.